E bwana, kama unafikiria kufanya biashara kipindi hiki cha Ramadhani, zingatia sana biashara hizi ninazokuambia, utakuja kunishukuru. Ni biashara ambazo zinakimbiza sana soko kwa kipindi hiki. Biashara namba 5 ni biashara ya usafiri. Kipindi hiki watu wanasafiri sana, hasa kuelekea sikukuu zaidi, utapiga sana hela. Mzunguko wa watu ni mkubwa mno. Biashara namba 4 ni biashara ya tende. Tafuta tende zilipo, piga biashara hii. Hii haihitaji mazingira, sehemu yoyote tu, hasa sehemu ambazo Waislamu wapo wengi. Kipindi hiki utapiga sana hela. Biashara namba 3 ni biashara ya juisi. Unaweza ukatengeneza juisi ya matunda na ukauza. Matunda yoyote, matunda kama embe, nanasi, tikiti, watu wanahitaji sana kipindi hiki juisi. Biashara namba 2 ni biashara ya uuzaji wa nguo zaidi. Ukizingatia tunaelekea sikukuu zaidi, hakuna mtu ambaye hapendi kuvaa siku hiyo. Nguo za Kiislamu, kanzu, habaya, utapiga sana hela kuelekea sikukuu zaidi. Lakini biashara namba 1 ni biashara ya chakula cha futari na daku. Ukizingatia watu wengi sana daku na futari hawapiki wenyewe kwa sababu ya masuala ya kikazi na nini, wengi wananunua. Tafuta material, jiposition sehemu ambao kuna msikiti au karibu na jamii ya Waislamu wengi, fanya huduma hii ya kupika chakula cha futari na daku, utapiga sana hela. Hizo ni biashara 5 ambazo zinakimbiza sana kipindi hiki cha Ramadhani. Niandikie hapo kwenye comment kama kuna biashara ambayo unahitaji tuitengenezee video ndefu ili tuichambue kwa undani zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata posti zote ambazo napostiwa kwenye chaneli hii.